Kaze, kaze, kaze. Kaze, jikaze.
Unene, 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 unene. Unene. Ah, bwana
Sikia mheshimiwa.
Mzima bwana wewe.
afue afue bwana wako.
Haya haya, poa poa poa. Kimya. Yaani unajua kama hautojikaza hauwezi kuwa mwanaume. Mwanaume kapewa koromeo kwa ajili ya nini? Ya kujikaza. Na hapa tumekuja kujadili mambo ya kiume. Tunafanyaje kuhusu mambo haya? Masuala ndio tunataka kuyafanya. Kwa hiyo hapa cha kujadili mpaka sasa hivi inahitajika bwana wewe ufuatilie mambo ya nini? Ya uchimbaji wa kaburi. Sasa tumeelewana?
Hakuna tatizo.
Ndio kubwa, nyamaza basi. Wewe ukisema unalia hakuna hata kimoja tutakachokujadili. Na wewe unahitajika wewe ufuatilie masuala ya sanda na mambo madogo madogo.
Eh. Ndio.
Sisi tumeelewana eh?
Sawa.
Kwa hiyo nani anapiga simu jamani?
Kwa hiyo eh.
Umeona eh? Haya, poa poa.
Ah.
Haya, umeona? Kwa hiyo nenda kaongea na huko.
Kitu.
Kwa hiyo masuala ya sanda na kila kitu. Kwa maana wewe bwana utaenda kufuatilia mambo ya kuchimba kaburi.
Sasa ongea kwa mbele hapo.
Sisi tumeelewana
Sawa sawa.
Ongea kwa mbele hivi.
eh? Mimi na bwana wewe tutafuata mambo yao.
Ya maiti.
Kwa kuzika kwanza ka saa ngapi kuzika?
Sisi tumeelewana eh? Kuzika hapa tunategemea na maiti tutampata saa ngapi, lakini tunategemea kuzika inaweza ikawa saa
Ah.
Si unajua kule Muhimbili ndio unajua tena kule. Ukifika tena mara kuzungusha hivi na hivi na hivi na hivi atafika saa ngapi?
Habari zenu jamani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama hivyo nilivyokuambieni ndio hivyo tufanyeni, hayo mambo mengine tutajua tunafanyaje.
Eh. Ah.
Sasa hapo kwenye tufanyeje sawa?
Lakini basi
Mimi niko naomba kitu kimoja. Nimepita kule kwanza nimekuta wanawake wako chini. Simeelewa bwana. Tujitahidi tukachukua vitu vya plastiki. Plastiki kwa Yusuf bei nafuu kwa sababu ya msiba. Tukisema tukachukua kwa sababu ya sherehe ndio inakuwa hela nyingi. Alafu msiba ni wa mtu mkubwa. Lazima watu wakubwa wawe wanakuja kwa wingi. Umeelewa bwana? Na vyakula vipikike. Tujitahidi tupike pilau, eh? Na viungo vya pilau vitoke Unguja. Unguja sehemu moja kunaitwa Mabungo Pori. Subiri kwanza basi. Ninachokitaka mimi tujitahidi asubuhi tupasue kuni kwa wingi, yani kama tunashambulia tunakwenda wote, tunarudi wote, yani 442 tunarudi wote kwenye ushambulizi. Sijui umeelewa? Na ikiwezekana kwa sababu sasa hivi mafundi kama mnavyojua mafundi jamani, mafundi mnawafahamu. Wakitaka kutengeneza ubao wa mtu wanamtengenezea kangani. Yaani kangani maana kadogo dogo kadusko. Dusko sasa hivi amuongezee uwe mkubwa, umeelewa? Si unanijua? Alafu je, jitahidi bwana kuleta watu wazuri wanaojua kusoma. Wewe ngoja kwanza bwana, subiri.
Hapo. Hapo.
Hapo wapi? Ngoja kwanza.
Hapo.
Pilau tuhakikishe tunapika pilau lilokuwa zuri. Tusiwachie wanawake pilau. Pilau wanawake wanaweza kujaza chumvi humo, tukaja kumwa safura, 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 tunajua nyinyi. Wanaume ndo wanapika, tena mpishi awe Ngwikwi.
Sasa
Ngwikwi bwana anapika vizuri bwana. Akimchukua na chagubino.
jamani, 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 tunatarajia saa 7 sio kuzika.
Anamsaidia viazi.
Sasa hapo kitu ndo unaharibu bwana. Yaani huu msiba aliyekufa ni mtoto wa miezi 6. Unakuja nalo opoka tu nalo opoka tu rafiki yangu.
Yaani kuna mambo mengine mtu mzima kama wewe inatakiwa ukifika mambo kama sehemu kama hapa watu wamekaa, basi uangalie nini wanajadili, uulize, alafu ndo uanze kuropoka. Sio unaropoka ropoka tu kama gari bovu ndugu yangu.
Ndio, ndio.
Na huo ndo wanamume.
Ndio.
Yaani hapa watu tuna huzuni. Wewe unakuja mara ubao mpaka hapa sijui nini. Alokufa mtoto mdogo mchanga kabisa, hakuna matanga, hakuna cha pilau, hakuna cha kitu chochote hapa ndugu yangu.
Kwa hiyo nimedalia treni kwa mbele tu yani.
Yaani hapo kama kugonga ndio umegonga na ushafariki na wewe. Tunaandaa mambo yako ya msiba pamoja na wewe.
Hebu kwa nani basi?
Basi mimi nipo kwa wanawake wenzangu, mimi nipo kwa wanawake wenzangu.
Jamani, muda. Sasa hapa tuachane na yule mpumbavu tu.
Mimi nipo kwa wanawake wenzangu, wanahitaji mama.
Kwa maana hapa kilichobakia wewe ufuata majukumu yako nilokutuma.
Sawa sawa, haina shida.
Na wewe pia fuata majukumu yako nilokutuma pia.
Sawa. Sawa.
Mimi na huyu pamoja na mheshimiwa hapa tutaenda kumfuata marehemu hospitali. Sisi pole ndugu yangu, ndo
Sawa, sawa.
Pole pole, ndio kubwa, ndio kubwa.
kubwa, ndo kubwa.
Basi sawa,
Unapozungumzia marehemu hapo. Unapozungumzia marehemu.
Nendeni jamani, nendeni. Huyu mimi namweza.
basi basi basi. Ndio
Utaacheni.
Huyu namweza. Huyu niachie ndugu yangu.
kubwa huo, ndio kubwa. Yule atauponza yule.
Pole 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 pole.
Yule atauponza yule.
Pole ndo ukubwa, ukubwa.
Tuondoke naye bwana.
Nyinyi mnaleta watu machizi msibani hapa.
Yaani bora ningekufa mimi, yaani bora ningetangulia.
Ah, jamani, mtoto ana miezi 3 bora ufe wewe. Ah, usiongee mambo hayo.
Bora ningekata roho yani.